Bwana Roger, mmepata ushindi na mmeondoka na alama tatu kutokea pale Singida. Bila shaka umetazama mchezo dakika 90.
Kwanza nimwangalia, tunataka kumshukuru Mwenyezi Mungu na kwa yote ya yote kupata pointi tatu si jambo jema, ni jambo gumu ambalo kila mtu kaona. Mechi ilikuwa tough, mechi ilikuwa ya ushindani, kila yani Singida kaja pale kupata pointi tatu na imani hii game iko nje ya uwanja. Unajua kwa mfano ukiwaahidi watu pesa lazima watu wapambane na pia waonyeshe ili wapate zile hela. Lakini mimi nashukuru sana uongozi, wachezaji wangu, benchi la ufundi, mashabiki wote ambao walienda huko wote kwa ujumla, ile nguvu yao mmoja wao kupata pointi tatu. Ni jambo ambalo kila mtu alijua Simba leo anapotea. Kwa sababu gani? Singida alikuwa kajipanga nje ndani, aidha ashinde au apate sare, ndio malengo yao. Mpira ulivyoanza nilimwona kipao Metacha hata hajaguswa kaanguka, hajaguswa kaanguka. Lengo nini? Muda uende, muda upotee ili apate sare. Lakini Ngoma kaenda kamua hii game, pata kupiga kichwa kile na kuingia nyavuni. Kwa mimi wachezaji wangu kwa ujumla wamejitoa sana uwanjani, wamepambana, wameona hii game ni muhimu sana kwa Simba. Ina maana tungesare au tungefungwa kwetu ni mbaya, sababu nyuma kuna watu nyuma wanakuja. Mimi hongera kwa wachezaji wote kwa ujumla, timu nzima, kila mmoja akajitoa katika nafasi yake.
Mnamaliza mwaka mkiwa kileleni. Hii kama wana Simba mnajisikiaje?
Ni raha, ni raha, ni raha, ni raha. Hatuwezi baki. Kuna neno moja walisema Simba hizi akamaliza mwaka akakaa juu. Waliongea akasema atishia nafasi ya tatu au ya pili au ya ngapi, lakini Simba anamaliza mwaka kwa furaha kubwa, kukaa juu, kuongoza ligi si jambo dogo. Sasa hivi akili yetu, mawazo yetu kwenye kombe la shirikisho tarehe 5 na ule Mwarabu huku tayari tushamaliza point 40, tuko juu. Ina maana next week awamu inayokuja season ya pili Simba atapambana ili atetee ubingwa wake. Walitegemea Simba atapotea. Yanga kila mtu anayemtuma Simba asimame ndo anakuja kujani kuumia. Lazima kaka milioni 100 mkishinda, sare 50. Hamna mipango hii nchi hizi tunaijua ndani kiundani, ndani kiundani.
Mpaka leo nataka kuniambia leo umecheza wangapi leo? Umecheza watu wangapi pale? Na timu ngapi?
Singida mwenyewe, Young Africans, uongozi, wapenzi wa Yanga na baadhi wa nyuma ambao watoa zoea la Yanga wenyewe akiongoza na mdhamini wao GSM. Baada ya kuwekea 100 ushindi, sare 50. Kwa hivi vitu mimi nashindwa kuvielewa. Mbona game zingine hizi timu haziaidiwagi?
Mbona ninyi Simba wao mnawekea wachezaji wenu?
Hatujawahi kuweka sisi hivi.
Mechi za kimataifa mnaweka?
Hata kidogo. Kimataifa. Kimataifa kule ni kimataifa. Wachezaji pambaneni mpate ushindi, tukae katika sehemu nzuri kimataifa. Ili brand iwe kubwa. Lakini kwenye ligi yetu hizi timu za Singida au nani, mbona game zingine hawakegi hela? Game za Simba tu ndio watu wanaweka hela. Kwa hiyo mipango, nia na madhumuni Simba ipotee, nia na madhumuni Simba ashuke. Lakini waelewe Simba safari kajipanga, anataka ubingwa. Unataka ubingwa sio jambo dogo, lazima mpambane, muonyeshe kweli kweli. Hii vita ni kubwa, haijaanza leo. Imeanza kwa Pamba, imeenda kwa JKT, imeenda ule kwa Singida, na kila mmoja leo alijua Simba apotea. Kila mmoja, kila sehemu anajua Singida ataje pale atakaza, lakini kafungwa na kafungwa tena, refa akasema sio goli.
Watu wengi walikuwa wanajua Simba leo anadondosha alama.
Ndio maana ndio ubaya ubwela wa Simba.
Hiyo ilikuwa goli
Maamuzi ya refa, lakini refa akaona ilikuwa nyavuni ile.
goli ile.
Mipango tu, hakuna cha kuguswa bwana. Hakuna. Metacha ni mipango yake, hakuna cha kuguswa. Sema tu refa leo kuna kipindi kama game ili alishindwa kama kuimudu. Singida walikuwa sana lafu. Tuliona kwa kupania sana. Lakini mimi sasa hivi nashukuru pata point 3 kukaa juu, na huu ndio ubora na ubaya ubwela unazidi kuendelea. Waache watu milioni 100, milioni 50, milioni 100, milioni 200, milioni 300, lakini ukicheza kamari na Simba, kamari yako lazima itapotea. Kamari yako haiwezi kwenda vizuri. Yaani ubeti na Simba, Simba asale au Simba afungwe, uchukue mzigo, kamari yako lazima itapotea. Nilimwambia jana mzee mzima Sanga hapa, nikamwambia yule msemaji wake, msemaji wao yule Masanza, yule msemo wake wa jana. Sasa leo umemponza. Kamdomo kale, kamdomo chake kale leo kimemponza. Aliongea mengi sana kabla ya game, akajitamba, akajua Simba ataibutua. Hii ndio Simba. Simba imejipanga, Nataka ubingwa msimu huu na imani ndio lengo la benchi la ufundi na makocha na uongozi na mpaka pia sisi wenyewe wapenzi na wanachama ni na madhumuni tupate ubingwa. Mimi nashukuru tunamaliza mwaka kwa kukaa juu kileleni, hii jambo zuri, jambo jema. Sasa tuweza tunini katika shindano wapi ya shirikisho season inayofuata.
Bwana Musa Pimpin Kamara kawaweka Simba Sports Club mikono salama.
Bonge la kipa, yani aliyemleta yule. Da, sijui nani katika pale, sijui magoli.
Jicho lake iliona mbali sana.
Hii sijui magoli, sijui mwenye Mo, sijui nani ambaye aliyemchambua yule jamaa kumleta pale. Nasema jicho lake limeona mbali sana. Kaokoa nyingi za wazi. Zingine man to man anabakia na mtu, lakini anazicheza. Kuna mmoja jamaa alipiga ndoo akaicheza. Mimi nikajua chuma kile, lakini akacheza kala chini akatulia. Toneni wanangu. Yaani ni kipa mzuri, ana utulivu, ana pressure golini. Kwa mimi uongozi wa Simba kwa kipa Kamara mimi sijaona katika makipa wote wa ligi yetu. Acha Odiala, sijui nani, ai Manula, sijui yani wengi wengi wote. Yaani Metacha, wao wote. Ina maana yule ni kipa bora, ni kipa mzuri. Kama TFF kwenye zawadi za tuzo mwaka huu baada ya ligi kuisha, mimi naamini atachukua zote. Clean sheet atachukua yeye, kipa atachukua yeye, vitu atachukua yeye. Labda tu mipango hiyo waite fit, lakini kiuhalisia tunaona udakaji wake, kuhalisia tumeona ubora wake, ni kipa bora, hakuna wa kumfananisha naye. Yule haistahili kucheza Simba wala Yanga wala ligi ya Afrika, si Tanzania, si Nigeria, si Uganda, si wapi. Yule atakuwa akacheza ligi za Ulaya, kwa Manchester, Liverpool, huko mbele mbeleni huko Tottenham, Manchester City, ndio kule, hadi kule ndio kuna mfaa, sababu ni kipa mzuri, kijana mdogo, goli katulia, ana papala na mtulivu. Unaona kuna sehemu nyingine ana save sehemu ambayo watu hawategemei, yeye ana save. Kwa mimi nampa hongera tena na namwombea kwa Mwenyezi Mungu ubora wake na ufanisi wake uzidi kuendelea, aitumikie Simba yetu, na kama klabu yote kimuona, mimi nakwambia tu uongozi wa Simba, klabu ya Kiafrika yote hiyo Waarabuni wapi asiende. Yule jicho kubwa liende, aende akacheze Ulaya, aidha Ufaransa, Sweden, Uingereza, huko Bundesliga huko, yani huko ndo kunapomfaa yeye, sababu kwa ubora wake na kipa wake ni kipa mzuri, ni kipa ambaye goli katulia, ni kipa ambaye hana papara yoyote kwa langoni mwake.
Maliza na hili hapa, shughuli ya Yusuf Kagoma umeiona bwana?
Ndio mwanzo mechi mimi kwangu mimi namuona leo. Yaani leo kaosha uwezo mkubwa sana. Wanampalamia, wanamgusagusa, wanamchezea lafu, lakini mtu anachukua, anaondoka, anaomba, anachukua huko, anaondoka huko, anakwenda huko. Ni mtu ambaye kweli Simba kweli walikuwa nake jamaa kumuona mbeleni anatufaa. Ndio maana wenzetu
Ndio maana aligombaniwa yeye.
sana mpaka leo jamaa bado wanamtaka. Kumbe watu mpaka leo ndio maana watu walikuwa jamaa wanamtaka, kumbe walikuwa mbele wanaona kweli. Wajua jamaa kweli ni bora na pia ana uwezo. Na kweli Kagoma ni mchezaji mzuri sana. Kijana mdogo, mimi na imani akitulia vile vile atafika mbali sana. Sana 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 na pale iko Simba ataonekana hata kwa mbeleni, sababu uwanjani anajiamini, ana nguvu, anachukua mpira, ana dribble, anatoa pasi, anajua kukaba, vyote anavyo yeye. Kwa hiyo hata leo ile dimba la kati ile umeona vijana wa Singida walikuwa wachemka mpira wake. Kwa mimi nasema ni Simba kweli pale walamba dume kupata mtu kama yule Kagoma.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.